Habari zenu. Kwanza ningetaka kusema mambo machache tu kabla sijaanza kuhusu nataka niwapongeze. Kuna watu wengi wanafanya kazi kwenye klabu yetu ambao hawapatagi shukrani. Kwa hiyo ningetaka kutoa hii shukrani kwa wale wasafishaji, wafagiaji, watu wanaosafisha uwanja, wapishi, security guards zetu kwa kazi yao nzuri wanaofanya kutuwezesha sisi hapa tukakaa hapa kuweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunataka tuwashukuru wao, ni muhimu sana kwetu. Kuhusu Ruvu ni timu nyingine ya Premier League, timu nzuri, tunajua nawajua wachezaji wengi personally. Ni vita nyingine kwa kesho, kwa hiyo ni kupambana tu, lakini tunajaribu tujiandae vizuri iwezekanavyo kwa muda mchache, maki mechi ziko consecutive, lakini I believe in timu yetu, tuna squad kubwa na tunaweza kupata kitu kutoka kwenye hii mechi.
Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu, na kupunguza kiasi gani na kuifanyia kazi kiasi gani makosa ambayo yanafanya kwenye mchezo wa
Okay, kwanza nadhani hii kwa hizi mechi consecutive, nadhani kwangu mimi naona kidogo ni rahisi kwa sababu you get time to rotate squad. Unajua tuna squad kubwa, so inakuwa rahisi kwa mwalimu kuona huyu katumika, basi leo itabidi tupumzishe huyu. Kwa hiyo hiyo nadhani kwenye favor yangu inafanya kazi vizuri, lakini of course tuna concede goals, lakini muhimu tunafunga goals. Ukiniambia kwa mfano hapo, ningekuuliza wewe hapa unaenda kucheza na Mtibwa away, unaenda kucheza leo, nakwambia kwamba leo utashinda 3-4, utaichukua utaikataa? Utaichukua, sio? Kwa hiyo of course kuna vitu lazima tu improve, lakini kila siku tutajaribu kufanyia kazi ili tuwe better. Muhimu ni pointi 3 kwa sasa hivi, mambo mengine tuta deal nayo tunavyoenda. Kwa hiyo kazi inaendelea tu, lazima tuendelee kupambana tu.
Swali la pili kwa mwalimu.
Labda kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting kuwakosa wachezaji wangapi?
Siwezi kukwambia.
Kwa ajili gani? Labda kwa sababu waandishi wanahitaji kufahamu, labda ni wachezaji ambao kuna waliopata majeraha,
Tuna squad nzima, kila mtu yuko fit, lakini hiyo ndio nani,
wote wako fit.
wote wako fit.
Sawa. Swali la tatu.
Kileleni? Kuna possibility ya nyinyi kurejea kileleni?
Muhimu wa kileleni sio wakati wake. Sisi tunaangalia tu mechi moja baada ya nyingine, kama tutashinda itakaa sawa whatever, lakini muhimu tupate point 3. Ndio hicho tunapigania kila siku.
Karibu.
Asante. Mwalimu, kuna taarifa kwamba sasa hivi Chamazi itakuwa mashabiki kuingia uwanjani. Kama mwalimu, kwako ni faraja kiasi gani?
Samahani. Swali la mwisho hilo ile kipindi.
Kama nilivyosema mwanzo, kila siku tunajaribu kupambana kupunguza makosa. Ndio maana tungekuwa perfect, yani sidhani kama kuna timu ilikuwa perfect iliyokamilika kila sehemu. Muhimu tumeshinda point 3. So kama deficit ingekuwa opposite sawa, tungekuwa tunaona tatizo ni kubwa. Lakini hata tungoshinda 6-5, mradi tumeshinda. Muhimu ni point 3. Sasa hivi mambo tuhakikishe tu tunafunga kuliko wapinzani wetu. Hicho ndio ambacho tunakiangalia. Of course kwenye karatasi ukiangalia kwenye ligi na inapendeza zaidi mtu kushinda 4-0, lakini sisi ni binadamu. Tumedominate ule mchezo wa Majimaji wa Mtibwa dakika 70 na tumecheza vizuri dakika 70. Of course hauwezi ukadominate mchezo wote, lazima mwenzako kuna wakati itabidi awe juu. Kwa hiyo vinatokea, wao walikuwa juu dakika 20 wameweza kupata magoli, lakini all in all we were dominate for 70 minutes na tumeweza kupata magoli 4. Kitu ambacho nachosema tu, niko very proud kwa wachezaji wangu individually, kila mtu anapambana, ajitolea, lakini labda collectively lazima tu improve kuweza kupunguza makosa.
Swali la mwisho.
Wapinzani wako kwenye mechi tano hawajashinda mechi yoyote, wanaamini katika wewe, unaongea nini sasa kuelekea mchezo huu? Swali la mwisho.
Form yao kwa kweli hamna mechi mbili unaweza kusema zimefanana, kila mechi ina ugumu wake ukiondoa form. So najua watakuja wako tayari kupambana, highly motivated, tena watakuwa na motivation zaidi kutokana na labda hizo poor results zao, lakini haimaanishi kwamba wao ni timu mbovu. Na wajua wachezaji wengi sana, ni basi tu hawajapata matokeo, lakini wana coach mwenye experience kubwa sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwetu, mimi naiona sio kama mechi rahisi, na ukiondoa form yani itakuwa very competitive game. Swali lako la pili sikumbuki.
Umezungumzia kuhusiana na kupa mashabiki wa Azam wanaamini katika wewe kwa kurejea matokeo ambayo umeyapata kutoka kwa Azam, unawaambia nini?
Washabiki. Of course kazi sio rahisi, kazi sio rahisi, kazi ni ngumu kweli kweli. Azam ni klabu kubwa. Unajua mambo ya ukocha, leo uko hivi, kesho unaweza kubadilika. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, kitu ambacho na promise tutaendelea kufanya kazi, tutajaribu kuwa kweli, tuweke kila kitu wazi, ndio njia pekee yake. Tukiwa tunapata nani, tukiwa tunapata hizo good results sawa, lakini kuna wakati tunaweza tukayumba kidogo, lakini isituvunje nguvu. Tunacheza kwa ajili yao, wao ndio kila kitu, wao wanatupa sisi sifa na kila kitu. Kwa hiyo kama tuko hivi, kuna siku tunaweza tuka drop kidogo, lakini tena pale ndio tunahitaji support yao even more, tuweze tukajenga kitu kikadumu kwa muda mrefu.
Asante mwalimu.
Asante.
Kaimu kocha mkuu Kariogala kuzungumza kwa upana zaidi kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa ni zamu ya nahodha, tayari naye ana yapi ya kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Na karibu. Sospeter Bajana, Azam FC mnaenda kukutana na Ruvu Shooting ambao wana kiu kubwa ya kutafuta alama tatu. Kwa upande wenu wachezaji, saikolojia imekaje kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting? Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na wachezaji zangu kambini tuko so motivation ipo kubwa. Tuna morali ya hali ya juu sana na tuko tayari kutoa kila kitu tulicho nacho kuweza kupata matokeo na kuweza kurudi kileleni.
Asante. Swali kwa nahodha, wao wapo tayari kujitoa kwa ajili ya alama tatu. Swali kwake, karibu.
Matokeo ambayo mmekuwa nayo kwenye mechi hizi za ligi kuu, ukiwa kama mchezaji umo uwanjani wakati mchezo unaendelea, inakupa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo huu mwingine ambao ni muhimu kwenu ili muweze kupata alama tatu na pengine ziweze kuwasaidia mbele ya safari?
Bado sio.
Yaani, ninachozungumza ni kwamba kama mchezaji, alama ambazo mmepata, matokeo ambayo mmeyapata hapa nyewe yanawapa ari kiasi gani kuelekea mchezo ambao mnakwenda kucheza?
Matokeo yanatumotivate sana, lakini mimi ninachoamini mpira ni leo, yaliyopita yamepita, tunaangalia kilichoko mbele yetu. Tutajitoa kwa hali na mali kuweza kupata matokeo mengine pia.
Swali kwake, unawaahidi nini washabiki wa Azam FC kesho?
Na waahidi furaha waje kutusapoti, ni timu yao. Tunawahitaji kwa kila namna wafike uwanjani kutusapoti.
Haya, asante sana nahodha, natakia maandalizi.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.